Okay, mambo vipi? Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Nikukaribishe sana sana sana. Tumeshaangalia moduli ya kwanza ambayo lengo letu ilikuwa inatujenga sisi, lakini tukaangalia moduli ya pili ambayo na yenyewe ilikuwa inatujenga sisi. Kwa tumeshaangalia jumla ya masomo 6. Leo tunaanza rasmi kuchambua mradi wenyewe. Leo tunaanza rasmi kuchambua mradi wenyewe kwa sababu huwezi ukaingia kwenye mradi bila wewe mwenyewe kujitambua. Sasa unaingia kwenye mradi ukiwa tayari umejitambua. Nafikiri moja kati ya masomo muhimu sana ambayo unatakiwa kuanza sasa kuyafuatilia serious ni haya. Nafahamu wengi sana tukisema tunazungumzia kuhusu mradi wa kuku moja kwa moja ni rahisi kufuatilia, lakini tukiwa tunazungumzia kuhusu ukuaji binafsi wengi wanaona kama sio kitu cha msingi sana. Lakini kwa wewe ambao umefuatilia, hongera sana, karibu tena. Leo tutakuwa tukiangalia moduli ya tatu. Inasema siri 6 za kujitofautisha na washindani. Siri sita za kujitofautisha na washindani. Siri 6 za kujitofautisha na washindani. Lakini AKA ya hili somo nafikiri ndio napenda niitumie zaidi. Jiandae kukabili. Sasa wacha tufanye kitu kimoja hapa. Wacha tufanye kitu kimoja. Hii ni module 3, sio module 2. Hii ni module 3, sio module 2. Okay, naomba nitumie jina hii hapa. Jiandae kukabili maadui 6. Jiandae kukabili maadui 6 katika mradi wa kuku. Jiandae kukabili maadui 6 katika mradi wa kuku. Naomba nitumie hiyo, nadhani itanipa wepesi zaidi wa kutaka kile ambacho nataka uweze kukielewa. Okay, naamini uko sawa. Hongera sana kwa mapambano na nikukaribisha sana katika programu yetu. Share na mtu mwingine kama bado unafikiri anaweza kutufuatilia. Anaweza kutufuatilia, lakini na wewe naamini uko na kalamu na karatasi, naamini tayari uko fit kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kutokea. Nikukaribishe sana. Sasa siku zote katika mafanikio nataka uelewe kitu kimoja. Kuna mahali niliwahi kusoma pameandikwa, ukizimia siku za taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Maana yake nini? Una uwezo lakini hauna nguvu. Kwa nini umezimia? Maana yake uwezo wako haujajichaji, uwezo wako haujauchaji. Sasa unauchajije? Unauchaji kulingana na nguvu ya adui wako. Siku zote nataka uelewe kitu kimoja, maisha ni vita. Maisha ni vita. Mafanikio ni matokeo ya kushinda vita. Ukiona unateseka, manake adui amekuwa na nguvu kuliko wewe. Lakini kiasilia wewe una nguvu, una uwezo kuliko adui, lakini adui amekushinda nguvu. Manake nini? Manake ni kwamba uwezo unao, lakini uwezo wako haujachajiwa. Kwa hiyo adui yako hata kama na nguvu chache, hata kama na uwezo mdogo, lakini kwa sababu ana kanguvu kidogo amekushinda, kwa sababu uwezo wako upo, lakini uwezo wako haujachajiwa. Leo kwenye mtandao wetu wa Instagram nimekutana na meseji hii hapa, wacha nikusomee. Nimekutana na meseji hii na imekuja mapema kabisa, nikasema sasa imekuja afu na mimi ndio nilikuwa naandaa somo. Nikasema nitashare na nyinyi. Anasema tangu mume wangu apoteze kuku wake 850 Februari mwaka 2026 kupitia magonjwa hadi sasa hivi tumechukia mradi huu mbaya sana.
Imagine all the cash we had invested in na tukapoteza once zote. Kuku mi sioni kama tutawahi jaribu tena. Ni mdau wetu wa Instagram, of course, ametuma ujumbe wake. Manake nini? Huyu aliingia kwenye vita na makombora ya nje, lakini alishindwa jinsi ya kuyatumia. Aliingia vitani na silaha. Leo hii watu wanafanya hivi, anadunduliza pesa kuanzia Januari mpaka Disemba akiwa na vision, akiwa na ndoto, siku moja nitaanza mradi wa kuku. Kwa anaandaa makombora. Pesa ni kombora zuri sana, lakini ni kombora la kuendeleza vita, la kuendeleza ushindi, sio vita. Ni kombora la kuendeleza ushindi. Lakini pesa sio kombora la kukabili vita, la kuendeleza ushindi, la kutunza ule ushindi. Sasa huyu kwa stori yake, maana yake ni kwamba anasema imagine, kwenye statement yake ambayo ameweka Kiingereza anasema imagine all the cash we had invested in na tukapoteza once zote. Manake alikuwa anajipanga, walikuwa wanajipanga tuingize kuku 850, wakapotea wote. Manake nini? Mimi nakumbuka 2020 tulipoteza tray 30. Tulipoteza tray 30. Katika hizi tray 30 tulipata vifaranga 4, kitu kama hicho. Around 7 mpaka 4. Sasa mradi haukufa, mradi uliendelea. Ulikuwa ni uzalishaji wa vifaranga, mradi uliendelea. Na story yenyewe ilikuwaje? Nataka niwape story ilivyokuwa. Nafikiri hiyo ndio ilipelekea tukaanza kujifunza ni jinsi gani tunaweza kuzalisha mayai ya kutotolesha. Story ilikuwa hivi. Tulienda Dar es Salaam, kulikuwa kuna shamba ambalo lilikuwa wanauza mayai ya kutotolesha. Sasa tukakutana na wale vijana. Unajua kwenye project kunakuwa kuna team, kampuni na kuna team. Sasa tukakutana na vijana ambao ndio huwa wana package hayo mayai. Sasa wakasema kama mtanunua mayai, okay, mnataka kununua mayai sawa, lakini wale vijana wakataka shortcut. Wakasema kama mtanunua mayai kwetu, yani kama mtatulipa sisi bila kwenda ofisini, kila tray tutawauzia shilingi, ilikuwa 10,000 nafikiri, 10,000. Lakini kama mtaenda kununua, mtaenda ofisini, maanake tray inajulikana ni shilingi 18,000, pamoja na usafiri ni 21,000. Tukasema no, kwa nini tutumie shortcut? Tukaenda ofisini tukanunua tray kama kawaida 30 hivyo. Sasa kilichokuja kutokea, wale waliopaki yale mayai ndio hawa vijana ambao walisema watuuzie shilingi 10,000. Wakapaki mayai ambayo hayana mbegu. Huko kwenye issue za kutotolesha kuna kitu hiki. Kuku ambao mayai yakifikisha siku ya 10 mpaka siku ya 7 mpaka ya 10 wao wanakagua. Wakishakagua yale mayai huwa yana haya unaweza ukayauza ukafanyaje whatever, lakini hayawezi kufaa kwa sababu kama yai halina mbegu haliwezi kukaa kwenye mashine likatotoleshwa. Sasa wakapaki bwana. Kumbe walipaki mayai ambayo hayana mbegu. Yaani kilichofanyika ni kwamba product ile ile ambayo wangetuuzia shilingi 10,000 wakatupakia wakatuuzia 21,000. Haya, mayai yakawekwa kwenye mashine. Kuja siku ya 10 kupima, hamna mbegu karibia yote. Ikabaki kama 30 hivi. Ambayo wewe unaona kama yanayo kama hayana, kuja kucheki vifaranga kati ya 4 au 7, sikumbuki tena vizuri. Okay, tuka communicate nao kwamba jamani, vipi sasa, mbona tumepata product ambayo hatujapata matokeo? Sijui nini. Wakasema sema pale, lakini wakasema Yaani hatima ilikuwa kwamba next order tutarefund, angalau tutapunguza tugawane hasara. Sasa next order tena utafanya next order wakati umeshapata hasara. Lakini point yangu ya msingi ni nini? Point yangu ya msingi sio hiyo story. Point yangu ya msingi ni kwamba mradi haukufa. Mradi uliendelea. Sasa pesa ni kombola zuri sana, lakini linaendeleza ushindi. Tunazungumzia vita, tunazungumzia adui. Katika hii program, ni program ambayo nitataka unisikilize vizuri sana kwa sababu inasema jiandae kukabili maadui sita katika mradi wa kuku. Tunapozungumzia mafanikio, tunapozungumzia ushindi, unatoka kwenye mapambano. Haya mapambano yana wewe ambaye ni askari na yana adui ambaye anakabiliwa. Sasa tunapozungumzia vita ni kwamba kabla ya vita yoyote, askari wa kweli, kitu muhimu cha kwanza ambacho anajifunza ni kumtambua adui yake. Ni kumtambua adui yake, kwa sababu huwezi kushinda vita ambayo huijui. Unaingia kwenye project ya kuku, unaelewa unakabiliana na nini? Okay, fikiria watu wengi wanaingia kwenye mradi wa kuku wakiwa na matumaini makubwa sana. Unakuta mtu anakuambia, I say, mimi nitakuwa tajiri, mimi nitafanikiwa. Lakini baada ya muda wengi wanakata tamaa, wengi wanapoteza pesa, wengi wanaacha kabisa. Ukija kuwauliza sasa, kwa nini mmeacha? Hawana majibu. Hawana majibu yanayoeleweka. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba walikuwa vitani, waliingia vitani, lakini hawakujua wanapigana na nani. Yaani adui yao hawakumjua. Somo la msingi ni hili hapa. Katika mradi wa kuku kuna vitu ambavyo watu wengi wanaviita changamoto. Leo hii nataka wewe unayenifuatilia kwenye hii program ubadilishe attitude, ubadilishe mtazamo. Sio changamoto za kawaida, sema ni maadui wa mafanikio yako. Yaani hicho ndio kitu cha msingi. Tunaingia kwenye vita. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tunaingia kwenye project ambayo imekuwepo miaka mingi toka mwanadamu kuanza. Lakini project ambayo imagine kwamba miaka yote kuku yupo yupo, lakini kuku ameendelea kuwa adimu. Lazima uelewe kwamba hichi kitu kuna siri hapo ndani. Kwa nini miaka yote kuku anaendelea kubakia kuwa ni chakula cha hamu? Yaani kuku anaendelea kubakia kwamba ni project ambayo yani inahitaji watu ambao wako serious kiasi hicho. Maana yake nini? Tuko vitani, tunatakiwa tuingie kwenye kuikabili vita ambayo inaeleweka. Kwa nini nasema tuwaite maadui? Tusiwaite changamoto, tuwaite maadui. Kwa sababu gani? Kwanza, wanazuia mafanikio yako. Hawa ni maadui ambao utajadili. Usipoweza kuwafahamu, usipoweza kuwakabili, watazuia mafanikio yako, wanafanya usifanikiwe. Lakini kitu cha pili, wanapunguza faida yako, wanapunguza faida yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwenye biashara. Kuna biashara tatu ambazo zinaweza kumfanya mtu kuwa tajiri. Kwenye ranki za biashara ziko ranki sita za biashara. Kuna 6 ranks of business. Sasa kuna biashara mbili zinaweza kukufanya kuwa tajiri. Ranki ya kwanza inaitwa information business. Information business. Hii inaweza kukufanya kuwa tajiri, lakini kama utaelewa vizuri. Ya pili inaitwa production business. Production business. Unajua kwa nini hizi biashara mbili zinaweza kukufanya kuwa tajiri? Wewe ndio unapanga faida. Hupangi bei, wewe unapanga faida. Sasa tunapozungumzia production business, tunazungumzia biashara ya uzalishaji. Unapoona yai linauzwa shilingi 300 sokoni au 500 sokoni, wewe huwezi kuamua bei ya hii product. Wewe unachofanya unaamua kwenye 300 upate faida 200, upate faida 50, upate 50. Naamua kwa sababu ili ushinde kwenye biashara ya uzalishaji unatakiwa uweze kuja na majibu ya vitu viwili. Cha kwanza, uweze kushusha gharama za uzalishaji. Cha pili, uweze kudhibiti, uweze kushusha gharama za uzalishaji, lakini cha pili uweze kudhibiti magonjwa. Ndio maana Dunia sasa hivi matajiri wote wanaelekea kwenye uzalishaji. Wanasema biashara zote zitabadilika isipokuwa biashara ya uzalishaji, hususan kwenye biashara ya kilimo na mifugo itabaki pale pale. Leo tuko kwenye hiyo biashara na kuonesha kwamba usipoweza kukabiliana hawa maadui, manake utakosa pesa, watapunguza faida yako. Jinsi unavyoweza kukabili, kwa sababu kwa mfano angalia leo, huyu mtu ana yai, huyu mtu ana yai, hili yai anaweza kageuza kuwa kifaranga, anaweza kageuza huyu kifaranga aje kuwa mayai tena, akageuza huyu kifaranga aje kuwa nyama hapo katikati. Sasa huu mkakati wa kutoka kwenye yai mpaka kuja kugeuza huku, hapa pana utajiri mkubwa sana hapa katikati, waheshimiwa. Yaani moja kati ya kitu ambacho nataka familia yangu iweze kuelewa ni kwamba tupo kwenye biashara ambayo ni great business, inaitwa production business. Siku za baadaye huko mbele kidogo nitakuja kuwafundisha information business, lakini sasa tuanze kwanza na hii. Lakini tuna biashara ambazo ni powerful, biashara ambazo zinaweza kutufanya tukawa matajiri. Yaani kuwa matajiri sio jambo la kusema kwamba sasa jamani tutakuwa no, ni business ambazo zinakupa nafasi ya kuwa matajiri kwa sababu unazalisha. Mtu yoyote ambaye anazalisha, hakuna mtu anaweza akajua unapata faida shilingi ngapi. Hakuna. Kwa sababu gani? Inategemea na wewe umejipanga kimkakati namna gani ya kupunguza gharama. Wewe fikiria leo kuku huyo huyo. Ngoja niambie kitu kimoja jamani, hivi sijui kama mnanielewa au ni vipi. Leo angalia mayai hayo haya yanauza tray shilingi 8,000 sokoni, si ndio? Mayai haya haya yanauzwa tray shilingi 15,000. Ah, what is this? Kumlea kuku ambaye atakupatia mayai ya kuuza tray shilingi 15,000 na kumlea kuku atakayekupatia mayai tray shilingi 8,000, hakuna gharama za ziada zimeongezeka. Kilichobadilika hapa ni vitu viwili. Cha kwanza ni uelewa wa soko, hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ni ufahamu wako wewe wa jinsi ya kumtunza huyu kuku, ambao gharama ni zile zile, kila kitu ni kile kile. Jinsi ninavyomlisha kuku wa shilingi mayai tray shilingi 8,000 na jinsi ninavyomlisha kuku wa tray shilingi 15,000 ni hivi vitu viwili tu ndio vime nani. Sasa angalia kwamba this is the business. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Ina maana huyu anayeuza tray shilingi 8,000 amepata faida, huyu anayeuza tray shilingi 15,000 anapata faida. Ah, my goodness. Sikiliza, ina maana kama huyu wa shilingi 8,000 anapata faida, huyu wa shilingi 8,000 anapata faida, maana yake ni nini? Kabla wewe hujauza tayari una 7,000. Yaani yeye huyu hapa, wewe ukishapata tu mteja una faida ya shilingi 7,000 kwanza. Huyu hapa ina maana hapa ndani kama amepata faida ya shilingi 4,000, jumlisha na 4,000 yake, una 11,000 faida. My friend, kwa nini usiwe tajiri? Hebu nione maua kama umenielewa. Kwa nini usiwe tajiri? Hii inaitwa production business. Unapanga wewe, unapanga faida ya kutengeneza hapa, na hakuna mtu atajua kwamba umepata faida shilingi ngapi. Hakuna mtu anaweza kujua. Biashara zote ambazo zinawafanya watu wawe matajiri, siri ya kwanza, hakuna mtu anajua watu wamepata faida kiasi gani. Ukiona unafanya biashara, mbona sione maua? Mbona sione maua? Ukifanya biashara ambayo kila mtu anajua unapata faida shilingi ngapi, utakaa ufanikiwe. Ndio maana ngoja niwaambie kitu kingine hapa. Kwenye kitu tunaita value, kuna kitu nimewahi kuwafundisha. Sasa sijui kama mnanielewa au hamnielewa, lakini naendelea kurudia kwa sababu ndio kazi niliyopewa. Siku zote kwenye maisha iko hivi, watu wote ambao ni watumiaji tunaita users. Hao watu huwa wanaishia kuwa maskini, users. Matajiri ni producers, wazalishaji. Kwa nini hawa ni matajiri? Hawa ni matajiri kwa sababu wanatengeneza kitu kinaitwa profit. Profit ni faida. Hawa wanategemea kitu kinaitwa income. Income inaweza kuwa salary, yani maana ni mshahara, whatever. Hawa wanategemea profit. Sasa profit unaweza ukafanya kitu kinachoitwa uka maximize Uka maximize. Ku maximize maana ukaizidisha, ukasema no, nataka profit yangu iweze kuongezeka. Kwa mfano nazalisha mboga mboga, vegetables. Najua okay, wateja wakiongezeka mimi naweza kuongeza profit. Maanake naweza kuscale up biashara yangu ili niongeze profit. Lakini income au salary huwezi kuforce boss wako akuongezee. Ndio maana matajiri wote wanakimbilia kwenye production business, wanakimbilia kwenye biashara za uzalishaji, kwa sababu hii biashara, kwa mfano, nikijifunza vizuri mkakati wa jinsi ya kupunguza gharama za uzalishaji, nikajua sehemu Songea kuna mahindi, nikajua Mwanza kuna dagaa, nikajua Mbeya kuna kitu fulani, nikajua sijui wapi kuna ngano, nikaanza kuweka mitandao ya kuagiza zile ngano, mahindi, dagaa, sijui whatever, nikapunguza gharama za uzalishaji, nikapunguza gharama za chakula. Manake mimi hapa nakwenda kutengeneza profit ya kutosha kwenye production, kwa sababu mimi ndo natengeneza faida, yani mimi ndo napanga faida. Soko litabaki linauza mayai shilingi, let's say kwa mfano, mayai shilingi 500, tuseme tu 400 labda. Katika hii 400 mimi naamua nipate shilingi ngapi kwenye hii 400. Ndio maana ya nguvu ya biashara ya uzalishaji, we unapanga profit. Yani kati ya biashara ambazo natamani mzishike, yani uelewe kwenye akili sasa hivi, wewe kama ni mchuuzi, sikiliza, achana biashara za uchuuzi. Wewe unauza product ambayo mwenzako ameshaitengeneza. Ukifanya biashara ambayo ina kitu kinaitwa suggested price, umeisha. Ukishaona wamekupangia suggested price, huwezi kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kwa si wameshakupangia kwamba nenda kauze shilingi 600, usizidi hapa. Wewe umenunua shilingi ngapi? Umenunua shilingi 500. Faida yako ni shilingi 100. Hii shilingi 100 kila mtu anajua jamaa anapata faida shilingi 100. Unafanya biashara ambayo kila mtu anajua unapata faida. Huwezi kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kwa biashara ambayo kila mtu anajua unapata faida shilingi 100. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa huyu jamaa tukitaka asifanikiwe tunazuia hii pesa. Huwezi kupata faida kwenye hii biashara. Yaani huwezi kutajirika. Fuatilia matajiri wote wanafanya biashara gani? Hakuna tajiri ambaye ni mchuuzi. Hakuna tajiri ambaye ni mchuuzi. Kumbuka programu yetu inasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Waheshimiwa, kitu mnacho confuse ni kitu kimoja. Pale nyumbani mnaanzia. Sasa mnaanzia kutengeneza nini? Formula. Kazi ya nyumbani ni moja tu. Leo ngoja niwape siri nyingine ambayo huwa hamjui kila siku kwa nini naongea ninavyoongea. Kazi ya eneo dogo. Kazi ya eneo dogo pale nyumbani, kile ni kisehemu cha practice. Practice. Practice maana unafanya majaribio ya kutengeneza formula. Formula maana ili upate formula una test. Una test. Aha, ngoja. Hivi kumbe hawa majirani zangu wanataka mboga ya mnafu. Ah, okay. Chinese. Ah, okay. Kwa nini wanataka Chinese? Ah, okay, wanataka. Aha. Kesho ukiwa unauza sasa, unataka kufanya scale up, unataka kuwa tajiri. Unajua, nimeshafanya jaribio la watu 10, la watu 50. Wamesema hii bidhaa 1 2 3. Unakwenda kuuza ku scale up, unauza story ya hao watu. Nilishawafundisha kitu kimoja. Stories sells. Fact tells. Hii ndio formula ya maisha. Sehemu ndogo tunaposema safari inaanzia nyumbani, maana yake tunatengeneza formula, tunatengeneza story. Hiyo story ambayo tunatengeneza inakuwa rahisi kuiuza kesho. Hey, jamani. Oh. Sijui hapo mlipo umekaa unasinzia, mimi sielewi. Kwa sababu mimi mwenzio yani kichwa kinauma. Mimi mwenzio kichwa kinauma, sijui hata nikwambiaje. Yaani jinsi ninavyoona unavyoenda kuwa tajiri. Sikiliza, usipomjua adui yako, usipomjua adui yako, maana yake nini? Unapunguza faida yako. Kitu kingine, usipomjua adui yako, watakuangusha bila huruma. Adui yako atakuangusha bila huruma. Kuku hawajawahi kuonea huruma pesa ya mtu ambaye hajitambui. Tulishaangalia hilo somo. Tabia 4 ambazo zinapelekea mtu asipate mafanikio. Pesa haijawahi kumuonea huruma mtu mjinga.
Mzembe, mvivu, mtu binafsi. Sasa manake nini? Usipojua vizuri hao maadui ambao nataka kuzungumzia, manake watakuangusha bila huruma. Watakuangusha bila huruma. Kitu kingine, maadui hawapigwi kwa bahati. Maadui wanapigwa kimkakati. Maadui hawapigwi kwa bahati. Maadui wanapigwa kimkakati. Unajua kuna wakati unamwona mtu kabisa unaongea na mtu kwenye simu, anaonekana na malengo makubwa, anaonekana hata kufanya wonders. Unaambia sikiliza, okay, kulingana na malengo ulionayo, ingia kwenye program. Ah, unajua. Sasa unajiuliza, huyu mtu amechukua milioni 2 yake, milioni 5 yake, anaenda kupeleka kabisa kwenye tundu la choo, unaliona hili hapa, anaingiza hivi, anaiona kabisa inaenda, alafu ana matumaini inarudi. Hivi hizi akili sijui za unatokaga wapi? Sasa wakati mwingine unaona kabisa hili jitu nilijinga, anaenda kupeleka pesa, inaenda kupotea kabisa. Unaweka unamuonea tu huruma, kwa sababu kumwombea haiwezekani. Huwezi kumwombea mtu mjinga akafanikiwa. Mungu hafanyi kazi na mtu mjinga. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka nikwambie kitu kimoja, usipomjua adui yako atakukung'uta bila kukuonea huruma. Yaani hata kuonea huruma, yani atakukung'uta vizuri. Kitu kingine, adui anapigwa kimkakati. Adui hapigwi kwa kubahatisha. Ukishajua adui yako yuko vipi, unajipanga kwamba aha, okay, safi kabisa. Sikiliza vizuri, tofauti kubwa ni nini? Nimesema nataka sasa hivi uvae sura ya kwamba unakabiliana, uko vitani. Useme hii changamoto, no. Kuna maadui wanaokuzuia wewe kufanikiwa. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Nataka uvae hiyo sura kwamba kuna maadui. Tofauti yake nini? Mtu ukiona kama changamoto utachukulia kitu cha kawaida. Ukiona kama ni adui unapanga kushinda. Ukiona kama ni adui unapanga kushinda. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Kuanzia leo nataka ubadilishe jinsi unavyoangalia kuhusu mradi wa kuku. We are in the big business. Kumbukeni somo ambalo limepita la big picture. Tupo kwenye biashara ambayo ni big business. Sikiliza mwenzangu, kuna vitu vitatu ambavyo vilibadilisha maisha yangu. Cha kwanza kabisa, siku nilipoelewa maana ya biashara. Hii ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nikagundua kitu cha pili ambacho nawashauri. Cha pili nimewagusia katika vipindi vilivyopita kuhusiana na wale watu wa aina nne. Kitu cha pili ambacho kilikuja kubadilisha maisha yangu, watu hawafanikiwi kwa sababu wanajua, wanafanikiwa kwa sababu wanafanya kwa wakati. Nikagundua kitu kinachoitwa support program, mentorship, coaching program. Hiyo ndio imepunguza muda wangu wa mateso. Kitu cha tatu ambacho kilibadilisha maisha yangu, nilipojua kitu kinachoitwa ranks za biashara. Ziko rank 6 za biashara. Ayayayayaya. Kuna biashara ukiwa unafanya, hata ufanye miaka 500, Mungu akikupatia hiyo miaka, utakaa ufanikiwe. Yaani utakaa uwe tajiri. Utapata kuishia kula na kunywa, na kwenyewe ni kwa shida. Nilipojua tu ranks za biashara, ndio siku maisha yangu yalibadilika. Vitu vitatu vilibadilisha maisha yangu: maana ya biashara, support na ranks za biashara. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hizi ranks 6 za biashara, kuna ranks 2 ambazo zinaweza kukufanya kuwa tajiri. Nimeelezea production business ni moja kati ya biashara ambayo yani familia yangu lazima ihakikishe inaelewa. Na familia yangu ni wewe, kwa sababu nyinyi wote ni home of greatness, wakuu wanapozaliwa. Sasa manake nini? Manake ni kwamba unatakiwa uelewe upo katika nafasi gani ya kitu unachofanya. Usipoelewa ni ngumu kufanikiwa. Okay. Leo nataka ubadilishe, usiseme kuna changamoto kwenye ufugaji. Sema kuna maadui ninaopaswa kuwashinda. Sema nina maadui ninaopaswa kuwashinda. Kuna maadui ninaopaswa kuwashinda. Hiyo ndio pointi ya msingi. Sasa jiulize maswali haya matatu. Namba 1. Jiulize maswali haya matatu kila siku. Jiulize, Maswali haya matatu. Namba moja, ninawajua hawa maadui? Ninawajua hawa maadui? Hilo ni swali la kwanza. Ninawajua hawa maadui? Swali la pili, nina mbinu za kuwashinda? Nina mbinu za kuwashinda? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, ninaingia kwenye mradi nikiwa wazi kushambuliwa? Okay, inasema nina mbinu za kuwashinda au ninaingia kwenye mradi nikiwa wazi kushambuliwa? Haya ndio maswali matatu ya kujiuliza. Haya ndio maswali matatu ya kujiuliza. Mimi leo ninawajua hawa maadui? Ninawajua hawa maadui? Nina mbinu za kuwashinda au ninaingia kwenye mradi nikiwa wazi kushambuliwa? Peleka pesa yako uelewe kitu hapo. Si bado tupo? Bado tupo. Jambo la muhimu, mradi wa kuku una faida kubwa sana, lakini pia una vita ndani yake. Na ukweli ambao watu wengi hawasemi ni kwamba watu wengi hawaanguki kwa sababu hawajitahidi. Watu wana bidii sana, wanaanguka kwa sababu hawajui wanapigana na nani. Shida sio kupambana, shida unapambana na nani? Katika somo hili utapata picha kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa wanatamani kuingia kwenye mradi lakini wanaogopa. Kwa maana ya kwamba kama ni wewe umekuwa unatamani kuingia kwenye, umekuwa ukiogopa, utajua sababu ni nini. Lakini pia utakuja kujua kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa wakianza wanaacha. Na hata wewe ambaye umewahi kufanya ukaacha, hii inaweza kuwa somo pia. Lakini pia kwa nini wachache wanafanikiwa? Mambo matatu kwenye somo hili, kwenye moduli hii yatakusaidia kujua. Jambo la kwanza, kwa nini watu wanaogopa kuanza? Jambo la pili, kwa nini wengi wanaacha? Jambo la tatu, kwa nini wachache wanafanikiwa? Sasa na ukifanikiwa kukamilisha hii moduli, na kushauri jambo moja la msingi sana. Sio lazima ukamilishe hata sasa hivi. Niambie mwalimu, nataka serious kuanza mradi, nianzie wapi? Nataka serious kuanza mradi, nianzie wapi? Nianzie wapi? Kwenye mentorship kuna kitu kinaitwa SLD. SLD. Shut up, listen and do. Mimi mwenzenu nawafundisha hapa. Hapa nawafundisha kama mwalimu, lakini nawafundisha kama mentor. Sasa ni hivi, ukitaka kufanikiwa, kaa chini, surrender, chukua hatua. Nilishawaambia muombeni Mungu awapatie watu sahihi. Ukishapata mtu sahihi, hata kama sio mimi, sio lazima niwe mimi. Shut up, listen, do and do. Hiyo ndio principle. Usipofuata hii, huwezi kufanikiwa. Sasa basi, hawa ndio maadui ambao nataka tuanze kuwakabiliana nao. Hawa ndio maadui ambao nataka tuanze kukabiliana nao. Adui namba moja, uchaguzi wa mbegu bora. Huyu ndio adui namba moja, na huyu ndio tutaanza kudili naye kwa muda ambao utakuwa nao hapa. Adui namba moja, uchaguzi wa mbegu bora. Huyu ndio adui namba moja. Adui namba mbili tutakayeangalia ni eneo la kufugia. Adui namba tatu, udhibiti wa magonjwa. Adui namba nne, lishe na chakula. Na adui namba tano, soko imara.
Adui namba 6, taarifa sahihi. Sasa basi, kwa hizi dakika 15 ambazo zimebakia, naomba nikuoneshe kitu kimoja hapa, alafu kipindi kijacho nitakuja kukuelezea kwa kina zaidi, kwa sababu ni muda, naona napiga hesabu ndani mchache. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nisikilize vizuri sana, na watu nikupe concept ambazo zitakusaidia. Uchaguzi wa mbegu bora ndio msingi wa ufugaji. Ukishakosea huu msingi, hauna mradi. Haya, tunapozungumzia mbegu bora ni tofauti na mbegu nzuri. Mbegu nzuri maana yake nini? Mbegu nzuri ni ile mbegu ambayo inavutia. Kawaida watu wengi leo kwenye hii miradi wanafanya hivi: akitaka kuanza mradi anaenda kwa mtu, anafuga, anaangalia, anasema wow, na mimi lazima nifuge. Anachofanya, kitakachofuata baada yake, napataje vifaranga 200, 300, 400, 500? Anachukua. Baada ya muda anashangaa, mbona sipati matokeo? Matokeo yepi? Kuku anaanza kufa, analisha muda mrefu, kuku anadumaa, anasubiri kwa muda mrefu apate matokeo. Yepi matokeo anapata? Ukiangalia alianzaje mradi, hata ukipiga hesabu, sijapata muda wa kumzungumza na huyu ambaye ametumia ujumbe kwa sababu ameshare tu kwenye Instagram, na unajua jinsi alivyoshare sio mtu ambaye anaonekana anatafuta msaada, anashare kwa maana ya kucomplain kwamba amepata hasara, kwa hiyo ni kama anapumua, amesema amepumulia kwenye comment yetu. Lakini kama ukimfuatilia huyu mtu aliyesema alifanya kuku 850, nyuma yake alianza project kwa sababu alikuwa amedunduliza pesa. Alianza project kwa sababu anaweza kuwa alisikia kuku analipa, anaweza kuwa alisikia fulani kafanikiwa kupitia mradi wa kuku, akasema wow, na mimi lazima nifanye mradi wa kuku. Sasa pale yule aliingia kwenye mradi kwa kuvutiwa. Ukinisikiliza mimi vizuri, ukitumia akili yako vizuri, unagundua mimi sikushawishi kuingia kwenye mradi wa kuku, ila nakuelewesha. Tunapozungumzia mbegu nzuri, hii ndio imewaingiza watu wengi kwenye majanga. Manake nini? Wameingia kwenye majanga kwa kuvutiwa. Unaingizaje milioni 2? Unaingizaje milioni 5 kwa kuwa mtu amesema kuku analipa? Hatuendagi hivyo. Sasa basi, tafsiri ambayo nataka ukae nayo ni kwamba hivi, mbegu nzuri ni ile inayovutia. Hii sisi hatuitaki kwa sasa hivi, hatuitaki. Tunataka tuone tunapozungumzia mbegu bora tunamaanisha nini? Sisi tunaitafsiri mbegu bora kulingana na malengo tulionayo. Maana yake nini? Hii ndio tafsiri nataka uiandike. Mbegu bora ni ile mbegu inayokufikisha kwenye malengo. Mbegu bora ni ile inayokufikisha kwenye malengo. Aha, sasa Ahazi, sasa unamaanisha mbegu nzuri haiwezi kunifikisha kwenye malengo? Inaweza ikakufikisha kwenye malengo ikiwa utakaa chini na kufahamu, je, ili nifikishe mimi kwenye malengo, vitu gani vya msingi? Kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Haya, tumesema ni mbegu inayokufikisha kwenye malengo. Sisi tumeamua kuingia kwenye mradi wa kuku kwa malengo ya kibiashara. Kama ni malengo ya kibiashara, mwisho wa siku lazima tupate faida. Sasa hii faida inatokana na nini? Tutapata faida kwa mambo kadha wa kadha. Yale mambo kadha wa kadha tukiyazingatia, yakitimia, ndipo tukipata hiyo mbegu tutaita ni mbegu bora.
Kama hayo mambo ya kuzingatia tukikosa kuwa nayo, sio mbegu bora. Itakuwa inavutia lakini haitufikishi kwenye malengo. Mambo yenyewe ni yapi? Mambo matatu. Namba moja, lazima ujue eneo unalotaka kufugia. Hili eneo ambalo nataka nikafugie kuku wangu ni eneo lenye sifa zipi? Je, ni dogo au ni kubwa? Jambo la pili la kuzingatia ili nije nipate faida, nazungumzia faida hapa. Cha kwanza ni eneo. Cha pili, nataka nifanye biashara gani? Kwa sababu mwisho wa siku ili faida inatoka kwenye biashara. Jambo la tatu, ili nipate faida inategemea niko tayari kuwekeza kwa kiwango gani. Tunazungumzia mtaji. Mtaji ambao tunazungumzia ni vitu viwili, pesa na rasilimali ambazo tutaziweka. Mtaji, pesa na rasilimali ambazo tutaziweka kwenye mradi. Sasa basi, hapa tunatakiwa tuchambue kwa kina haya mambo matatu kwamba sikiliza, eneo la kufugia nimesema ni dogo au ni kubwa. Biashara, unataka kufanya biashara gani kwenye kuku? Kwa sababu mwisho wa siku unataka kupata faida, lazima ufanye biashara. Sasa nataka nifanye biashara gani kwenye kuku? Sasa ukiangalia kuku ana biashara nyingi. Sisi tuna program nasema kuku ana biashara 20. Katika hizi biashara 20 unataka kufanya ambazo zipo kwenye kuku, wewe unataka kufanya biashara gani? Namba tatu, mtaji, pesa na rasilimali. Wewe uko tayari kuweka pesa ngapi kwenye mradi? Kitu kingine, pesa yako ni ya uhakika au ni ya mawazo? Okay, umeajiriwa, umechukua mkopo. Ulipochukua mkopo unataka kuweka kwenye mradi wa kuku. Pesa ya mkopo uweke kwenye mradi wa kuku. Ah, okay, ndio mtaji, sio mbaya. Umevunja kibati. Huyu amesema alidunduliza pesa mwaka mzima. Alisema imagine all the money we invested a year, crushed all. Pesa ambayo wamedunduliza mwaka mzima. Mimi sijui walifuga kwa aina gani, lakini yote ikaisha. Pesa yako ni ya mawazo au ni pesa ya uhakika? Pesa yako ni ya mawazo au ni pesa ya uhakika? Lazima ujue. Rasilimali maana yake nini? Unaweza kuwa una vitega uchumi ambavyo vinaweza vikakusapoti kwenye hiyo biashara. Yaani ni kwamba sina cash yote, sina pesa yote, sina rasilimali zote, lakini nina pesa ambayo inaweza nikauza, labda nategemea na kodi na nini. Sasa ukishaweza kuchambua hapa vizuri, ndipo sasa tunafikiri tukatafute aina ya kuku. Aina ya kuku. Hapo kwenye aina ya kuku sasa. Kuku, nakumbuka wakati nafanya research ya kuchukua Bachelor ya Community Development, mimi nilifanya utafiti jinsi gani jamii inaweza ikakombolewa kupitia miradi midogo midogo. Hasa pendekezo langu mimi ambalo nilikuwa niliweka mradi wa kuku. Sasa wakati nasoma baadhi ya maandiko yalinionyesha hivi, kuna kuku aina 103 plus duniani. Hapa nilishtuka rafiki yangu. Nikasema sasa mbona hii imekuwa changamoto? Lakini wakagawanya kwamba katika haya makundi 103, aina 103 wanaweza kagawanya kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza linaitwa indigenous chicken. Hawa ni kuku wa asili, indigenous. Lakini kundi la pili linaitwa exotic chicken. Hawa ni kuku wa kisasa, au wao wanaita kuku wa kigeni, neno ambalo walitumia wao. Kwa hiyo hii ndio kulingana na makala ambazo nilisoma, Wakati nafanya hiyo research. Sasa mimi wanapenda hivi ili kupunguza stories zisiwe nyingi. Unajua wakati mwingine kuna vitu vingi ambavyo mimi nakufundisha ni kwa sababu ya experience, ya uzoefu, lakini nikisema nakufundisha kwa data za kitaalamu hapa tutakesha. Sasa mimi wanapenda kuwapaki hivi kuku hapo katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kuku wa asili, kundi la pili ni kuku wa chotara, alafu kundi la tatu ni kuku wa kisasa. Kwa sababu kwa mujibu wa data ambazo nilijifunza ni kwamba chotara na kisasa wote ni exotic, yani wote ni kuku wa kigeni. Asili ni kuku wa sasa nayo indigenous chicken. Sasa angalia, haya ndio makundi matatu ya kuku. Baada ya kuwa umeshachambua sasa kwamba eneo langu likoje, ni dogo au kubwa, biashara gani nataka kufanya kwenye kuku, mtaji au pesa, mfumo wa pesa nilionao, ndio unakuja sasa unatafuta kuku. Nifanye kuku wa asili, nifanye kuku wa chotara au nifanye kuku wa kisasa. Sasa nikupe picha nyingine kwa haraka haraka kwa hizi dakika 5 ambazo niko nazo. Ni hivi, hawa kuku wote hao unavyowaona, kila mmoja ana kipaumbele chake kwenye kuchagua. Mara nyingi sana wengi, kwa sababu tumesema nataka tufanye kwa lengo la biashara, kuna biashara mbili ambazo ni kawaida kwenye mradi wa kuku, ambayo ni biashara ya nyama na biashara ya mayai. Lakini sisi tutaangalia huko mbele ya safari, au kama ukifanikiwa kuingia kwenye programu yetu ya Kuku Uchumi, utajifunza kwamba kuku na biashara 20. Na utakiwi kuingia kwenye biashara ya kuku kama hujajua biashara gani zipo kwenye kuku. Sasa nitumie mfano wa mayai. Kuku wa asili wana uwezo wa kutaga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Hii sio nimetunga mimi, ni data za kitaalamu. Chotara wanaweza kutaga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Wa kisasa 160 mpaka 260 kwa mwaka. Hakuna kuku anayetaga kila siku. Na hakuna kuku anayetaga mara mbili kwa siku. Uongo. Ni uongo kwa sababu gani? Kwa sababu sasa nikasema uongo alafu sija prove. Okay, kuku anataga kwa sababu ya chakula. Kuku hatagi kwa sababu ya jogoo. Lakini moja kati ya formulation, mechanism au technology ya kutengeneza yai, yai inatengenezwa ndani ya masaa 24 mpaka masaa 26. Na kinachotegemewa ili yai litengenezwe ni chakula. Sasa chakula, kuku akilishwa, process ya kutengeneza yai ni ndani ya masaa 24 mpaka masaa 26. Sasa tayari inategemea ili yai limetengenezwa ndani ya masaa 24 au ndani ya masaa 26. Sasa kulingana na limetengenezwa ndani ya muda gani ndio itaamua. Ndio maana sasa huyu kuku wa chotara anayetaga mayai mengi kwa wiki anataga mayai matano. Mayai matano mara 4 ni 20. Mara 12 ni 240. Ndio maana hii ndio maximum. Lakini kulingana na mambo mengi sasa, umemlishaje, umemtunzaje na vitu kama hivyo, na spishi yake. Spishi yake maana yake asili yake, anaweza kupunguza hadi mayai mawili mpaka matatu kwa wiki. Ukija huyu wa asili ana stori zake nyingine nyingi. Akitaga mayai mengi kwa mtago mmoja ni mayai 15. Anaweza kutaga mayai mangapi kwa mtago mmoja? Akaenda kulalia labda mayai 6. Sasa unaona kati ya mayai 6 mpaka mayai 15 kwa mtago mmoja. Ukienda kwa kisasa ni hivyo tena, yanaongezeka kidogo, kwa sababu huyu kuku wa chotara ni kuku ambaye namuita dual purpose. Dual purpose ni kuku ambaye ana kupa faida zaidi ya moja. Anakupa nyama na mayai. Ndio maana chotara anakupa nyama na mayai. Ila kuku wa kisasa tunaita single purpose. Single purpose maana yake nini? Anaweza kukupatia nyama peke yake vizuri zaidi, au kukupatia mayai peke yake, nani mayai peke yake. Ndio maana hapo kwenye chotara kuna broilers na kuna layers. No, kwenye kisasa kuna broilers na kuna layers. Hapa kwenye chotara wako aina nyingi.
Niliwapa story kwenye kipindi kilichopita kwamba baada ya kuwa sisi kila watu tukienda kwenye kununua bidhaa, wakati tumeanza ufugaji 2015 16, kila mtu ukimwona anasema kuku analipa, kuku analipa. Ikatakiwa tuingie tufanye ufugaji wa aina 9 ya kuku. Lengo lilikuwa kujua kwamba huyu ana sifa gani, huyu ana sifa gani, mpaka tulipokuja kuconclude tukajua huyu ndio kuku anayefaa. Sasa sio anafaa kwa watu wote, no. Huyu ndio anayefaa kulingana na malengo sisi tulionayo. Lakini kwa ufupi ni kwamba kuku wa chotara wako aina nyingi. Kwa sababu wako aina nyingi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanachanganya kulingana na malengo yako. Haya, niambie umejifunza chochote? Na muda wangu umeisha, nibaki dakika moja. Niulize maswali kama kuna swali, kuna jambo lolote, kuna kipengele sijamaliza hapa kwamba vipaumbele vya kila kuku. Unapotaka kufuga kuku, kitu gani cha kuzingatia kulingana na aina ya kuku ambayo unataka kuwafuga? Hicho sijazungumzia, kitachukua muda mrefu zaidi. Lakini mniambie kitu gani mmejifunza, nione maua kama umepata idea. Lakini comment hapo kwenye comment yako kitu gani umejifunza. Nione comment yako, kitu gani umejifunza? Kitu gani umejifunza katika hayo ambayo nimekuelekeza hapo, kwenye hayo ambayo nimekufundisha. Okay. Wakati namalizia malizia, niandikie kwenye WhatsApp nikupe zoezi hili hapa. Unapata ugumu gani kwenye uchaguzi wa mbegu bora? Hilo ndio zoezi nataka nikupatie. Unapata ugumu gani kwenye uchaguzi wa mbegu bora? Nitumie hilo zoezi. Zoezi la kwanza nimekuambia niambie umejifunza nini kwenye comment, lakini hili nitumie kwenye WhatsApp. Nitumie kwenye WhatsApp kwenye nambari ya 0761, ngoja wewe kwenye screen. Utaiona hiyo namba ya WhatsApp hapo. Nitumie hili zoezi kwenye inbox sasa hivi. Ni ugumu gani unapata kwenye uchaguzi wa mbegu bora? Ni ugumu gani unapata kwenye uchaguzi wa mbegu bora? Nitumie kwenye 0761 825 808. Ni ugumu gani unaupata kwenye uchaguzi wa mbegu bora? Nitumie, alafu tutashare tuweze kuona kama kuna kitu cha kuweza kuongezea. Wacha nipitie maswali yenu chap, baada ya hapo tuweze kumaliza kipindi chetu. Haya, twende kazi. Haya, huyu anasema sitakiwi. Atu anasema asante mwalimu, nimejifunza chaguzi kati ya mbegu bora na mbegu nzuri, nimejifunza kitu safi sana. Haya, namba iko hapo kwenye skrini, iandike hiyo namba na tutumie ujumbe kwenye hiyo namba. Haya, mwingine anasema nimejifunza kuwa sitakiwi kukurupuka katika ufugaji wa kuku. Pointi ya msingi sana hiyo. Kama umejifunza hiyo hutakiwi kukurupuka, umejifunza vema sana. Hakikisha unafuatia masomo kama yanavyofundishwa. Haya, huyu anasema mwalimu, nimekuelewa vizuri, naomba msaada kwa upande wa chakula kinachomfanya atage. No, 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 hatuwezi kuzungumzia hilo sasa hivi. Kuna somo lake huko mbele ya safari. Haya, huyu anasema kuku aina ya layers wanakoma kutaga muda gani? Tutakuja kudiscuss baadaye, kwa sababu hatujataka kutaja kuku yoyote hapo kwamba yupi ambaye anatakiwa afuge kwa design gani. Rudia kutuambia idadi ya maadui, wako 6. Nafikiri endelea kufuatia kipindi. Wako 6. Tulisema adui wa kwanza ni mbegu bora, adui wa pili eneo la kufugia, adui wa tatu udhibiti wa magonjwa, adui wa nne tukasema lishe na chakula, adui wa tano soko imara, adui wa sita taarifa sahihi. Haya, huyu anasema kwenye Kiingereza unaniacha kabisa, naomba tumia Kiswahili zaidi mwalimu. Oho, hapo shughuli nyingine tena. Beatrice, nikisema Kiingereza mbele yake huwa naweka Kiswahili. Kwa hiyo unazingatia la mbele. Haya, great, huyu anasema great, safi sana. Haya, naona maswali yenu yameisha. Naona maswali yenu yameisha. Kuna mwingine anasemaje? Mwingine anasema okay, sawa. Kama kuna swali lingine unaweza kauliza, lakini nafikiri Yale ambayo nimeona naona si nimeyasoma. Jambo la msingi ni kwamba nitumie ujumbe kwenye WhatsApp, kuna ugumu gani unaopata kwenye uchaguzi wa mbegu bora, 0761 825 808, ili sasa tuweze kuona kama kuna mahali pa kusaidia. Kitu kingine ambacho nataka niweze kusisitiza, I don't see the message. Kitu ambacho nataka kusisitiza ni kwamba somo hili halijakamilika kutokana na muda, halijakamilika. Haya, mwingine anasema okay, sawa, sioni maswali. Okay, sawa. Jambo la msingi nafikiri umeenjoy. Hongera sana kwa kufuatilia kipindi. Naamini kabisa umepata idea ya kuhusiana na uchaguzi wa mbegu bora. Tutakuja tuangalie kipindi kijacho kukamilisha baadhi ya maeneo ambayo nafikiri ni ya msingi kuweza kuzingatia. Lakini kitu cha msingi, kama unahitaji hizi PDF, ngoja nikukumbushe. Tuna masomo 15 ya programu yetu. Leo tunaenda kwenye somo la 7. Jana tumejifunza masomo matatu, juzi tumejifunza masomo matatu, ili ni somo la kwanza. Tumeshajifunza masomo 7. Na leo tutajifunza masomo matatu. Kwa leo tutakamilisha masomo 9. Jumla ya masomo yote yapo 15. Kama unataka masomo uyapate katika mfumo ambao umetunzwa wa ebooks, ziko ebooks 5 ambazo angalau vile ambavyo sijaweza kujadili unaweza kuvipata. Ebook moja ni shilingi 12,000. Maana yake ni shilingi 60,000 kupata ebooks zote. Sasa baada ya kulipa 60,000 unapata ofa ya kulipa shilingi 50,000. Unapunguziwa shilingi 10,000. Kwa hiyo lipia shilingi 50,000 kwenye 0766 387914. Jina ni Ahazi, 0766 387914. Kama uko interested lakini kupata haya masomo unaweza kuyapata kwenye PDF, kwa maana ya kwamba yametunzwa, upate kuyarudia na kuyarudia uweze kupata mwanga. Jambo la msingi, mimi niwapongeze kwa kushiriki. Haya ni maswali ya tathmini, naomba ujiulize kwa uaminifu kabisa. Haya ni maswali ya tathmini, naomba ujiulize kwa uaminifu. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Je, nina malengo ya wazi? Swali la kwanza, nina malengo ya wazi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, najua biashara ninayotaka kufanya? Hilo ni swali la pili. Najua biashara ninayotaka kufanya? So hayo ni maswali ambayo jiulize, lakini mwisho kabisa hakikisha umenitumia WhatsApp kwenye 0761 825 808 kama unapata ugumu gani kwenye kupata mbegu bora. Ndugu zangu, mimi niwatakie heri, naombeni nikajiandae kuwaletea somo lijalo muda sio mrefu. Jambo la msingi, endelea kuwa connected kwenye mitandao yetu. Instagram Profitable Farm, mwalike mtu mwingine pia, YouTube Profitable Farm TZ. Na kama kuna changamoto yoyote au jambo lolote, hakikisha umewasiliana na sisi kupitia nambari ambazo tumeshare na wewe. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp kama kuna changamoto unaipata kwenye ugumu wa kupata mbegu bora. Otherwise tukutane katika somo lijalo tukamilisha maadui waliobakia kwa ratiba ambayo tumeshare na wewe kwenye mtandao. Enjoy.